Nilijua tu yani lazima upite hapa. Yaani mwenyekiti hujapita kuja kumuona malkia wa kijiji amekuja. Najua daktari amekuja wa kijiji. Nimetoka huko mjini, nimesoma sana mpaka macho yamepofuka. Sasa nimeamua kuvaa miwani. Na wewe bado ni mwenyekiti wa kijiji tu, bado unakimbizana na pombe za gongo eh? Unaonja kidogo alafu unajidai kwamba eti unapeleka mahakamani. Ah, mwenyekiti wa kijiji, ulitakaga kunioa usiku mmoja, halafu mwenyekiti wa kijiji nikakataa, nikarudi zangu mjini, nikaenda kula matunda ya mjini. Nikwambie tu mwenyekiti wa kijiji, nilijua utakuja ili uje uangalie namna gani ninavyopendeza. Mwenyekiti wa kijiji, yaani bado na ndevu zako zimekaa kama gegedu hivyo hivyo tu. Ubadilikagi hata kidogo, mwenyekiti wa kijiji.
Yaani wewe kutoka hapo mjini hata una chochote ulichokuja nacho, umekuja na miwani kama ya kobe. Ndio unajiona sasa umemaliza kila kitu katika hii dunia na miwani ya kobe uliobeba, si ndio? Wacha nikwambie, umekuja kwa mwenyekiti wa kijiji Damian, na usisahau mimi ndo mkuu wa kijiji hiki. Unapokuwa unaingia katika kijiji changu ni lazima uje useme kwamba umekuja. Umesikia? Wacha kiburi na jeuri, nitakupeleka korokoroni na hakutokuwa na mtu wa kukutoa. Unajua, wakati mwingine huwa unafikiria unayeongea naye ni mkuu wa kijiji. Mama yako alipigana hapa vita vya mimi niweze kusimamishwa na nini, alifikiri kwamba kuna mtu anaweza kusimamia uongozi, lakini baadaye waliona tu ni maneno ya kike. Unajua, mwanamke akiwa na kisirani kikubwa anaweza akafanya chochote kama alivyo mama yako.
Mwenyekiti linavyoongea utasema muogopi mama yangu, wakati mama yangu akitetema hapa, yaani ile mwenyekiti utakavyotimua mbio, kwanza akikuona umesimama hapo atajua tu umekuja kunimeendea. Kama ningekuwa ni wewe ningeondoka, kwa sababu mama yangu, ngoja nikwambie, wakati mwingine akishtuka usiku kwenye ndoto zake anapiga kitanda mpaka kitanda kinabomoka, tunaanza kujenga usiku. Sasa wewe mwenyekiti, endelea kusubiri hapa. Yule mamangu unayemuona vile hasira alizokuwa nazo, yaani akikukamata wewe ni kwamba yani atakudokoa. Na hivi mwenyekiti, hapo kwenye kichwa kuna nywele zimeondoka. He, mwenyekiti nakwambia atang'oa mpaka za kisogo. Wacha tu nikwambie mwenyekiti, mimi unavyoniona hapa nimeshakuwa nili daktari likubwa huko mjini, yaani naweza nikakuchoma sindano mpaka wewe ukapona magonjwa yote ambayo uko nayo. Si najua wewe una magonjwa mawili matatu eh? Kalete sindano nikutibu.
Mimi mwenyekiti nikaleta sindano ili unitibu wewe? Hivyo wewe ni mwenda wazimu? Mwenyekiti mzima nikabebe sindano nimletee kichaa, unipasue kichwa ama ubongo? Unataka kuniua wewe? Ndivyo alivyokutuma huko mjini kwamba uje kijijini ukuje uchukue mtu wa kuweza kumtoa kafara. Umesikia mimi mwenyekiti ni kafara? Ngoja nikwambie, hebu kuwa na adabu, tena uwe na adabu na huyo mama yako, wala hata simuogopi. Lakini wacha nikwambie, wewe sio daktari na hiyo kichwa yako ilivyokuwa mbaya, lakini mwenyekiti nakupenda hivyo hivyo na sijaacha kukupenda. Nikukumbushe tu, nina kale kazawadi kako kambuzi na ng'ombe kako pale nyumbani. Ukinionyesha upendo mzuri mimi mwenyekiti, nitakupatia zawadi nzuri zaidi hata hiyo ng'ombe na mbuzi itajazia pale. Nionyeshe upendo. Kwa kweli umependeza Rebeka.
Mbona kila wakati wewe huwa unaondoka hapa nyumbani kwako hujali hata unapaachaje? Eti wewe si baba wa familia? Kila wakati mimi nitoke naenda kuomba chakula kwa majirani. Hii aibu ni mpaka lini? Simeoni, kila mtu ananiita mimi ombaomba kwa kwenda kuomba ili tusilale na njaa. Una mpango gani na haya maisha? Halafu nikwambie kitu kimoja Simeoni, ni kwamba nikwambie tu, yule mtoto wako amekuja na mabegi makubwa, nimemuona. Kwa hiyo nenda kamuombe mtaji, atakuwa amebeba pesa amemletea mama yake. Mimi nimechoka kwa kweli. Safari hii itabidi na wewe uende ukaombe, kama hautofanya juhudi. Yaani mimi ni kupauka tu, sina siku hata nasema leo basi iwe ni siku nzuri kwangu. Kila nikiamka asubuhi ni matatizo. Kazi hutaki tena kufanya, ni kukaa na wazee wenzako, huna hata kitu cha maana.
Sasa naona umeanza kunipanda kichwani.
Yaani umeanza kunipanda kichwani, unataka kukikalia na kukisigina kabisa. Mimi sina kitu cha maana. Mume wako ambaye nimekuweka ndani, unajua thamani ya kukuweka ndani wewe? Hivi wewe kwenda kuzunguka na kuomba tu vimaindi, viunga, vinini, ndo unapiga kelele kama mbweha wakati wote. Hivi uelewe kuna wakati ambapo mwanaume anakosa na anakuwa ana pesa. Wewe uweze kunisaidia mimi katika majukumu ninayoyafanya? Ni mpaka unitangaze kwa watu kwamba mimi ni ombaomba? Ndo jambo la pekee ambalo umeona la kuweza kufanya. Unajua Vedi, wakati mwingine nilikuwa nasikia ukiwa huna pesa unaweza kunyanyasika, lakini ninavyoona hapa nyumbani unaweza hata ukanipelekea nikaosha vyombo kwa jinsi ambavyo upo. Umesahau majukumu yako kwamba wewe ni mwanamke, unatakiwa kusimama katika upande gani? Kila wakati ni kulalamika, ni kulalamika na wewe. Hebu ingia na wewe huko barabarani ukatafute hizo kazi uone kama utapata.
Sidhani kama unajaribu vya kutosha Simeon. Sidhani kabisa kama unajaribu vya kutosha. Kama ungekuwa unajaribu vya kutosha, tungeshatoka katika haya maisha. Lakini hebu niambie, haya maisha tunaishi ni maisha gani? Mtu ametokea ameumwa hapa, tutasaidianaje? Eh? Simeon, mimi naongea kwa uchungu kwa sababu siijui kesho yangu wala ya hao watoto wangu. Siku ambayo ulikuja kunidanganya na kuniambia kwamba unanipenda, unataka kunioa, ni siku ambayo yani umekuja kuniharibia maisha yangu, kwa sababu kila siku naona tu ni hali ya tofauti, ni vitu tofauti, nakuwa sielewi kabisa. Halafu nikwambie Simeon, eh? Wewe unasema tu nikatafute kazi. Sijakataa kutafuta kazi, naweza kutafuta kazi, lakini hata hiyo kazi yenyewe nikitafuta na nikiipata ni kwamba unachukua kila kitu.
Ina maana mume wako akitumia kile ambacho ulichokileta, hiyo imekuwa ni sababu sasa ya kuanza kukaa na kuanza kupiga kelele, si ndio? Sikiliza nikwambie tena, unisikilize kwa makini kabisa, ni kwamba wacha kulalamika, kwa sababu hakutokuwa na msingi wowote wa kuweza kulalamika. Sina kazi sasa hivi, unataka nini? Nimeze basi ama ninyonge basi? Na nikwambie tu kwamba Vedi, wewe ni mwanamke, itabidi usimame katika majukumu yako ya umke, na itabidi uelewe kwamba wewe ni mwanamke na mimi kama mume wako ndo ambaye nitakuwa naamua maamuzi yote ya hapa nyumbani. Na nikueleze tu, hutonipangia ni nini cha kufanya, na nisije nikasikia hiyo kauli tena mwanzo na mwisho. Yaani yule mwanamke kwa ajili ya pesa zake ameona nijibu Sebastian vile alivyotaka yeye kunijibu, yaani kama vile mimi Sebastian ni takataka. Yule mwanamke asijue kwamba mimi Sebastian ni mwanaume, na mwanaume anabidi aheshimike wakati wote, haijalishi kwamba nina pesa Sebastian ama sina pesa. Amemchukua yule mwanamke na kukaa naye. Mwanamke amekaa kwenye mali za watu na kujitandaza na kujisahau, na ndio maana amekuja hapa. Tami ambaye nilikuwa namjua mimi, wakati ningemgombeza angekaa hapo na kupiga magoti na kulia vilio vya uchungu, lakini sasa hivi ni hiyo kichwa yake ameinyanyua juu kama mtu ambaye anajiweza, yaani akaniona kama vile mimi ni mtu ambaye nisieleweka hata kidogo. Naye nimeelewa tatizo linakuwepo liko wapi. Mwanamke akipata pesa ni kuvuruga tu, ni kuvuruga, hata kuomba msamaha hawezi tena. Ananiona kama vile yani ni kitu cha kawaida kuweza kufanya, kumdharau mume wake. Ah, nimedharaulika sana.
Makubwa jamani, nimekutana na muuza mtoto wake. Nasikia shogangu umeuza mtoto. He? Jaki, kumbe una biashara ndugu yangu ya kuuza mtoto, ukamuuzia yule babu mtoto. Kuna hata haya wewe? Nikajua basi we mzazi unasikia uchungu, kumbe hata yule mtoto kumbe sio wa kwako. Mtaa mzima unazizima, umempeleka mtoto kwenye tabu kama kitu gani? Yule baba muda wote kakunja sura, utasema mvuta kiko bwana. Na wewe ndo ukampeleka yule mtoto, hata kama ulikuwa umtaki, bora ungemwacha. Mbona nasikia alikuwa asaidiwe, eh? Mbona nasikia alikuwa asaidiwe na mume wa Sikinde. Nakwambia ukaenda kumvaa baba wa watu, ukaanza kumchamba baba watu na mke wake, wakati walikuwa wanataka kumsaidia. Shoga yangu, roho mbaya uliokuwa nayo. Unajua mimi nilijua ukiwa mweupe basi na roho yako nyeupe, kumbe vitu zigi zaga. Haya, makubwa haya jamani. Pole we, huna haya.
Unajua huu mtaa una watu wenye kimbelembele sana. Unajua wewe ni kimbelembele. Maisha ya huyo binti yangu yalikuwa yanakuhusu nini? Ulikuwa unajua na kitu ambacho tunakula ndani ya nyumba yangu. Sasa unanipigia kelele hapa kama nani? Unajua hicho kimbelembele chako ukiache wakati mwingine. Aidha nimempeleka nimemuuza ama vipi? Watu wasiosoma kazi yao ni majungu, ni kukaa na kuanza kusengenya kutwa kucha, ni kusengenya na kusengenya na wao. Hivi wewe ni lini utakuwa ni mtu mwenye akili timamu? Ni lini utakuwa unajitambua? Kwa sababu kila siku nakuona hapa kwa dada yako, huna chochote unachokifanya zaidi. Nasikia unafanya kazi kwa Wahindi huko za kusafisha miguu ya Wahindi, huna kitu kingine chochote. Halafu unakuja kuniambia Jackie nimemuuza mtoto. Ulitaka nikuuze wewe Cheusi Mangala, mtu usiyekuwa na bahati, huko kutanga na njia tu ndo ulitaka nikuuze wewe. Hebu sikiliza nikwambie tena, ukome, sio rika lako mimi.
Wacha nikwambie Kibwengo, mtu mzima usiyejua kutafuta pesa, unategemea ukamuuze ule mtoto upate pesa. Hizo pesa zitakutokea puani. Na kwa taarifa yako, yule mzee, yule mtoto kitu kikimkuta kwa yule mzee, kijiji, mtaa wote utazizima. Huna haya wewe eh? Unajikuta msomi, kumbe msomi makamasi tu. Una kitu gani? Tunatofautiana nini? Labda rangi tu. Naweza nikawa mweusi, lakini ndani ya moyo wangu kuna weupe, yaani kuna ng'aa, nina roho nyeupe, sio kama wewe. Unajua, kuna wakati nikikuangalia hivi mi mwenyewe najiuliza, jamani, huyu Cheupe Dawa ana matatizo gani? Wewe uwaga unafikiria kwa makalio, miguu ama kichwa? Unatakiwa ukishirikishe kichwa chako. Mtoto ule mdogo alikuwa anahitaji bado wewe uweze kumtizama. Unapeleka tamaa tu mbele, tamaa mbele, kwenda kumpeleka mtoto kwa kibabu kile kigego, kibabu hata akieleweki, ndo unampeleka mtoto kweli? La.
Hivi wewe Mfalme Njozi, una kitu gani unaweza kufanya? Huyo mtoto alikuwepo ni wa kwako? Huyo mtoto alikuwepo ni wa kwako? Una akili timamu kweli? Mnifanye nini kitaa? Mtoto asiolewe? Ulitaka nini? Aendelee kukaa hapa halafu aozee nyumbani kama unavyoozea wewe? Sikiliza nikwambie wewe Mfalme Njozi, huna chochote unachoweza kunifanya Jackie. Kwanza levo zangu na zako haziendani, maisha yangu na ya kwako hayaendani, hatufanani kwa chochote kile. Mimi ni msomi, nina pesa, nina uwezo wa kuvaa vizuri, kula vizuri. Nikikuangalia Mfalme Njozi, umepauka Januari mpaka Disemba, utanifanya nini? Mimi ndo Dada Jackie, mimi ndo kungwi wako, mimi ndo mwanamke mwenye nyota mtaa mzima hapa. Niambie, ni nani mwenye pesa kunizidi? Nyote nyie maskini tu, mmepauka na kukaa kwa maskini bwana, kukaa mtaa wa maskini, kila kitu anakiona big deal, wakati ni